Kafego.
Mama, umeniita?
Eh, kaa hapa tuongee, kuna kitu nataka tusugumse. Si unajua umefikisha miaka ya adolescence. Haya, unajua sahii unafaa wewe na wasichana hamufai kupatana.
Aje sasa hiyo mambo sijui.
Washa nikuambie, wewe ni kijana yangu na siwezi taka kusikia msichana amekuharibia maisha. Unajua wasichana wanaharibia wanaume maisha wewe.
Kweli?
Shida hapo ukisema kweli, lakini nasema hivi, unisikize wasichana na wasichana, na ukikataa kunisikiza ukosee upate mtoto, usiniletee mimi. Tunaelewana?
Hapana, hapa hatujaelewana. Si unaona mimi ni mtu mkubwa hata niko na ndevu ona.
Ndefu cia ndũ, hebu niondole. Unanionyesha hapa ndefu na hata suruali za ndani na maguo zako za ndani ni mimi nakununulia. Nunulia.
Ah, usishauri, unasikia hata majirani wanasikia. Sasa ni wewe nikuulize, babangu mkitafutana alikuwa na miaka ngapi?
Wachana na baba yako alikuwa na 23.
Na mimi niko na ngapi?
Uko na 25.
Bas, acha nijibambe.
Hebu asha ujiga. Unajua hiyo ni wakati wa kitabu. Sahii ni wakati wa kisasa. Eh? Na saa hii huyo baba yako alikuwa na mali. Unajua hivyo wewe uko na nini ya kupatia msichana? Eh?
Niko na ndevu. Mimi wacha nijienjoy maisha mama.
Washa nikwambie Kafego wewe.
Sitaki pressure.
Sema tu hapo utaki pressure, badala utumie akili. Sasa hii unafaa kuwa unatafuta pesa kama wanaume. Eh, washa ni gai na manama ukosee uniletee mtoto kwa hii nyumba. Ndio utajua kwa nini waliniita Wanjiru hopeless. Mambo. No huyo.